Sasa sikiza. Hii vita si ya mamako na sistangu, wala si yako na sistangu. Hii vita ni yako na mimi, na nimeianzisha leo.
Najiuliza KATOTO anataka nini? Chumba cha baba Kato unafata nini? Wewe KATOTO Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani? KATOTO haka, KATOTO kale, KATOTO kana mamlaka, KATOTO yule, familia inahuzunika sana.
We KATOTO, mbona unakuwa msumbufu? Kwa nini unakuja kunisumbua kitandani? Na kila siku nakwambia mimi nikipumzika sitaki kusumbuliwa, sitaki kuamshwa ovyo ovyo. Unakuja kunisumbua, unataka nini sasa?
Hapana dad, nimekuja kukuamsha kwa sababu chakula tayari. Lakini hata hivyo nimekuja kukuuliza kama unahitaji massage ama la, kwa sababu usingizi wa mchana unachosha sana viungo.
Wewe, hebu kuwa na adabu KATOTO. Mimi nimekwambia nataka huduma massage. Nataka kama nataka hiyo huduma, upaswi kunifanyia wewe. Na ndio maana kuna mama zako kwamba nikihitaji nitatafuta mama zako atakuja kunifanyia hiyo huduma. Kwa nini wewe?
Kwani lazima wazungumzie wanawake zako hapa? Kama ungekuwa nakujali sana, mbona waje kukupikia hapa? Mbona waje kukufulia nguo?
Wewe vipi? Mbona ule chakula unashangaa tu? Una shida gani?
Mimi nasubiri kwanza wewe ule ushibe afu mimi ndo nile dadi.
KATOTO pole sana, KATOTO usilie bana, KATOTO pole sana, KATOTO usilie bana. Unavolia machozi yanaanguka chini.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Au nikusaidie nini labda?
Sijaja kugombana kama ulivyozoea. Nimekuja kukuambia najua sababu ya kunitoa kwenye ndoa yangu ili ubaki. Na umefanikiwa. Ila tu nakuomba, pale nyumbani kuna mtoto wangu. Naomba ukamtunze na ukampe haki kama mtoto. Asifikirie malezi ya mama yake. Hautakuwa umenisaidia mimi tu, bali Sebo pia. Na mtoto akiwemo, kwa kuwa mtoto ni malaika.
Sawa, nimekuelewa. Kingine labda ambacho umeona aibu labda kusema?
Aibu? Nawezaje kuonea aibu wakati mimi ndo nilikota mjini na ukutoa kutoka kwenye macho? Au unajisaulisha?
Toka bwana hapa wewe, usiniletee uchuro nyumbani kwangu mimi. Sikiliza nikwambie wewe. Kama ungejiona wewe ni mwanamke wa mjini, hivi ungenyang'anywa mume na mwanamke aliyotoka kijijini? Ha? Nisikilize. Tena usinitibue nafsi yangu hata wewe mtoto wako unayemwombea msamaha hapa akaishi kama yuko jehanamu. Tumeelewana vizuri? Toka.
Hii dunia ni ndogo sana. Ipo siku utaenjoy show.
We KATOTO.
Haya, hii michezo gani unaifanya hapa? Hii tabia gani ya kishenzi wewe? Nani kafundisha mchezo kama hii ya kipumbavu pumbavu? Je, kwa mfano ameingia babako mzazi, utafanya nini wewe? Ungefanyaje?
Babu nisamee.
Ah, Katoto. Kukusamehe kwake wewe, naenda kumwambia baba yako mzazi. Lazima nimueleze. Kinaga ubaga na hizi tabia unazozianza hizi. Mtoto mdogo kama wewe unaleta tabia za kishenzi kama hizi. Na nitaenda kumwambia na mama yako mzazi.
Babu usimwambie mama, usimwambie.
Babako nimemkuta.
Baba katoka, lakini hajasema anaenda wapi.
Haya, nenda kanilete juisi. Kanitafutie juisi haraka. Kisha kunupe wewe. Muangalie mtoto muuni, unataka kutuletea uchulo ndani ya nyumba. Katika ukoo. Nani mwenye tabia hizi? Uelewani tu.
Kwanza kabisa ulikuwa hupatikani. Na mpaka sasa hizi hujanipa sababu ya kwa nini ulikuwa hupatikani. Tuachane na hilo swala. Nilikuja nyumbani kwako. Mtoto wako kaja kanifungulia geti, kanimwagia maji machafu. Kanifukuza mimi kama mnyama, au ni wewe ndio ulimtuma afanye hivyo?
Baby, mimi nafikiri unajua vizuri. Unajua na namna gani nakupenda. Na unajua siwezi kufanya ujinga huo wa kumtuma Katoto afanye chochote kile. Katoto na matatizo yake tu. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kumtuma. Na bad thing, akiamua kufanya chochote anafanya kwa akili yake, huwa hamsikizi mtu. Ndivyo alivyo yule binti. Mimi nadhani ipo haja ya kumsaidia ili angalau aweze kubadilisha tabia na mwelekeo wake.
Wewe unadhani wa kumsaidia na kumrekebisha ni nani kama sio wewe babake mzazi? Eh? Au unadhani kuna miujiza itatoka huko juu ifike idondoke vipa yule mtoto abadilike? Hapana, yani inabidi wewe ndo umsaidie ili kusudi aweze kubadilika. Leo kanifanyia mimi hivyo, kesho anaweza akamfanyia mtu wako muhimu sana kuliko hata mimi. Au huoni kama atakudhalilisha?
I know that. Naelewa mke wangu. Mimi nadhani njia nzuri na pekee kwa sasa hivi ni wewe kuhamia nyumbani ili tuweze kuishi pamoja. Yes. Kwa sababu nimejaribu sana kumbembeleza mama yake, lakini amekataa kata kata. Tena sio kunikataa tu, na maneno ya kejeli juu. Hivyo wewe kama utarudi pale nyumbani itakuwa jambo zuri. Na unajua mimi siwezi kukaa bila mke, kwa sababu najua nikiendelea kukaa bila mke mtoto wangu atazidi kupotea. Hivyo lazima mtoto akae pale kwa uangalizi wa mama. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo kumbe wewe Sebo ulitoka hapa ukaenda kumfuata mke wako ili kusudi mrudiane. Akakataa. Vipi kama angekubali? Mimi ningekuwa kwenye nafasi gani saizi? Hivi unajua kama nimevunja urafiki wangu na mke wako ili kusudi tu mimi niwe na wewe? Lakini wewe hilo swala wala hata ulioni wala hujali, unaendelea tu na harakati zako za kumrudia mke wako. Hivi huoni kama unaniharibia mimi?
Calm down Melissa. Mimi nafikiri naelewa tu maana yangu. Laiti kama ungenielewa usingekuwa unavyoongea. Anyway, I'm sorry. Mimi nafikiri kwa sasa ni kufikiria ile ambalo nimekwambia la wewe kuhamia nyumbani. Hayo mengine tutazungumza tu. Wewe unajua namna gani ambavyo nakupenda. Namna gani mimi nakuhitaji. Unafahamu? Sina mwanamke mzuri kama wewe baby. I love you.
Haya, sema kingine mpenzi wangu. Nimepambana ili nikufurahishe leo.
Gas ni 25K. Stima 20K. Nywele ni 40K. Hizi hazitoshi. Enda ukapambane zaidi, uniletee zingine. We sasa ndo mwanaume nataka. Karibu ndani.
Hapa mimi nipo kwa mambo haya. Nipo hapa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, jambo la mke wako. Jambo la pili, kuhusiana na mwanao huyu hapa Katoto.
Nipo hapa kwa ajili ya mke wako na Katoto. Mimi sipaswi kujua matatizo yenu au ugomvi wenu, kwa nini mlivurugana. Wewe mwanaume lazima ushinde. Mwanaume lazima uwe juu, usiwe dhaifu dhaifu kama Samson. Yule mimi mwanangu nayajua fika madhaifu yake. Yule madhaifu yake ni kwa mwanawe. Hiki ndo kidonda chake. Ana nguvu, beki azikabi. Mtume mwanao huyu akazungumze na mama yake.
Mimi nimekuelewa baba. Nimekuelewa na umenishauri vizuri na nakushukuru sana kwa ushauri wako. Kiukweli hata mimi nafahamu mke wangu udhaifu mkubwa ni mwanae kabisa. Kwa hiyo uko sahihi kabisa. Na mimi nachukua ushauri wako, nitamtuma Katoto aende akazungumze mama yake na mama yake.
Lakini babu, mbona mimi sioni kama kuna shida yoyote mimi kuishi na baba? Na baba ni mlezi mzuri tu. Hivyo hata hakuna ulazima kumlazimisha mama kuja kukaa hapa. Mwache mtu aendelee na maisha yake ambayo ameyachagua.
Katoto, hebu acha ujinga wewe. Yaani babu yako yuko na mimi hapa tunazungumza vitu vya msingi, afu unaweza kuleta ujinga ujinga wako wewe. Mambo gani unazungumza hayo? Sasa nisikilize, mimi ndo baba yako. Na kuagiza sasa hivi, jiandae uende kwa babu yako ukamfuate mama yako je naye hapa. Nenda kazungumze naye.
Katoto usilie bana.
I hope leo umeenjoy.
Sana. Nimeenjoy mno baby.
Usijali. Raha hizi zinapatikana. Though zinapatikana kwa heshima. Na heshima kwa mwanaume, pesa. So make sure unatafuta do usiku na mchana. Usikose pesa. Juu ukikosa do, wewe huwezi kuwa karibu na mimi.
Sawa Clara, nakuelewa mpenzi wangu.
Ukikosa pesa, huwezi kuwa na mwanamke mzuri na utaenjoy maisha. So tafuta pesa, ikuwe ni kanisani, ikuwe ni mosque, ikuwe ni beach, ikuwe nchi kavu, kwa damu au kwa maji. Just make sure uko na pesa, ndio utakuwa respected.
Sawa, nakuelewa na nakuahidi nitakuwa na pesa nyingi sana muda sio mrefu, na sipo usingizini tena.
Shamaliza kujiandaa dadi.
Sawa, ngoja nikupe nauli basi.
Hapana dadi, nauli ninayo.
Nauli ya boti tunayo?
Katoto haka, katoto kali.
Nadhani unajua mimi nakupenda kiasi gani. Lakini lazima tukubaliane na ukweli kwamba we huna pesa na mimi sina pesa. Yaani kivyovyote vile lazima tutafute mtu ambaye atatuinua sisi kiuchumi. Sasa kama wewe ukiendekeza wivu mbele kuliko maslahi, wewe huoni kama tutapoteza vyote?
Kwa hiyo unataka nikubaliane na kila kitu hata kama kinaniumiza?
Unaumizwa na nini kwa mfano? Kwa sababu kama ni mapenzi nakupa kwa wakati ambao wewe unahitaji. Nishakwambia niko na yule kwa sababu tu ya kumridhisha yeye. Na ndio maana hata aliponiambia kwamba niende nikakae nyumbani kwake, mimi nimeona hiyo kwetu ina faida kwa sababu nina uhakika kwamba nikiwa ndani ya ile nyumba nitavuna kila kitu kwa wepesi. Wewe kwa nini usiwe mtulivu?
Sawa, nimekuelewa. Lakini usije ukazamia huko mazima, ukasahau mpenzi wako wa shida na raha.
Usijali kipenzi. Sawa.
Mama, laiti kama ungeniambia nichague baba kwa leo, nisingeweza kumchagua Sebo. Kwa sababu Sebo sio baba sahihi kwangu mama. Lakini pia sio mume sahihi kwako. Najua sina mamlaka kuingilia ndoa yenu, lakini ningependa tu kukushauri mamangu. Usingekuwa unakuja nyumbani, lakini pia usimpende baba, kaa mbali naye, kwa sababu yule sio mwanaume sahihi kwako mama.
Katoto mwanangu, ushauri wako ni mzuri sana. Unadhani unaweza kujiongoza wewe mwenyewe tukiwa babako na mamako hatuko pamoja?
Mama, kumbuka kuna watoto ambao wamefiwa na wazazi wao.
Tena wakiwa katika umri mdogo sana. Lakini mpaka leo wapo wanaishi na mpaka wamekuwa mfano mzuri katika jamii. Lakini wewe leo upo, babangu yupo, na wote nawaona. Nikihitaji kuwaona nakuja. Na ningependa tu nikuahidi kwamba nitaweza kujienda mimi mwenyewe na nitaweza kufanya kila kitu. Lakini pia bora maumivu yangu mimi na bora mateso yangu mimi kuliko kifo chako mama yangu.
Katoto, mwanangu, nashukuru sana kwa ushauri wako. Kila kitu ulichoongea ni sawa na nitakifanyia kazi. Asante mwanangu.
Wewe Katoto, Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani? Katoto haka, katoto kale, katoto kana mamlaka, katoto yule familia.